Mwenge mwaka wa pili.
Okay.
Ushuhuda wangu wa kwanza, nilijuzi tumemaliza semester ya kwanza, lakini kabla sijaja huku nilikuwa na changamoto za kulipa ada. Ilikuwa sijafanikiwa kupata mkopo, lakini ilikuwa ni wakati tu ambao Mungu ananipitisha, sio kwamba sijuti, lakini naamini Mungu ndo ana sababu kubwa ya mimi kutokupata. Kwa hiyo wakati tumemaliza semester, nilipitia wakati mgumu wa kukosa ada, na ilikuwa ni wakati mgumu kweli kwangu, na karibia ule mtihani ulitaka kuleta changamoto, lakini kuna kile kipindi cha mkutano nilikuwa nakuja hapa naomba Mungu anisaidie nipate ada nifanye mtihani. Mungu akanisaidia nikafanya mtihani. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu. Lakini kingine cha kunishangaza, ule mtihani niliufanya kwa shida. Baadaye juzi matokeo yametoka, nimefaulu kwa kiwango kikubwa kabisa, namshukuru Mungu.
Ongeza makofi wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwangu mimi imekuwa ni miujiza kwa sababu mtihani niliufanya kwa shida, sikusoma vizuri lakini nimefaulu vizuri, namshukuru Mungu.
Muongezee Yesu makofi. Hakuna anaingia hapa akafeli katika jina. Haya mwanangu, unawezaje kuwaambia watu ambao wamekata tamaa kama wewe? Unawezaje kuwaambia mwanangu, Mungu anayefanya kazi hapa
Mungu ni mkubwa mno, siwezi hata kuelezea. Ninachopenda kuwashauri kwamba kanisa la COSATA hapa maombi na maombezi, Mungu anatenda kazi. Ukijisikia una matatizo, usijifanye kichwa kigumu ukasahau kuja hapa.
ni kweli?
Hapa Mungu anasaidia.